Hii ni kutoka kwa DJ Joozey all the way from TZ, ambapo leo ndani ya Instagram account yake pamoja na Insta story ameshare na wana short clip inayomuonesha mwenyewe pamoja na mnyama tembo Konde Boy Harmonize, mtu mwenye single zake town, sio? Sasa katika clip hiyo chini akadondosha na caption inayosomeka kwamba nimetengeneza wimbo ambao utaishi milele na kusikilizwa na vizazi vyote. DJ Joozey x Harmonize dropping soon Tanzania to the world. Then akapita na Harmo pale kwa kucomment that caption, huh? So yeah, ila mimi toka tukishia hapo, kilichofuata ni kumvutia waya DJ Joozey na kusanuka naye juu ya hicho alichokipost pamoja na mambo mengine. DJ Joozey, tumeona hapa DJ Joozey x Harmonize, then chini ukadrop na caption ya kwenda. Ipoje hii?
Moja ya ngoma zangu zote ambazo zinakuja na ngoma nyingi sana by the way. Sasa nafikiri sasa hivi ni muda sahihi wa kutoa. Na ukiangalia Harmonize ni kakaangu amekuwa akinisupport sana na ngoma kama mbili tatu hivi na Harmonize za kuishi zote. So naamini ni wimbo ambao utaishi kwa kizazi hichi cha sasa hivi, kwa generation hii ambao utasikilizwa kwa muda mrefu na kila mtu.
Okay, last time namo 2021 ulitoa kazi na zilienda sana of course, na hapa ukaja ukatuhakikishia kuwa mzigo ama unatoka TZ na kufikia duniani kote. Unahisi ni kweli zitatusua na kufika huko uliko wish?
Ya, nafikiri muda sahihi umefika sisi wa Tanzania kufika mziki wetu kwenda mbali, kwa sababu sasa hivi dunia nzima inaimba mziki wa aina moja. Ukiangalia watu nje, hata kina Drake sasa hivi wanachukua sound kutoka Afrika wanazitumia wao. Umeona, for example, amapiano imefanya poa sana sasa hivi Afrika na duniani kote. Sasa hivi huwezi kwenda sehemu usione staili za mapiano zikichezwa, na hata ukirudi Tanzania mziki wa mapiano unafanya vizuri sana, hasa especially nyimbo zetu za kina Diamond Platnumz, za kina Harmonize, za kina Marioo, za kina Whozu, ni nyimbo ambazo zina bang sana sasa hivi. So unaweza kuona kwamba dunia imekuwa kijiji. So naamini kwamba right time imefika mziki wetu sasa hivi kufika mbele, na mtu kama Harmonize ni msanii mkubwa sana. Unapozungumzia Harmonize unazungumzia ni story nyingine. Even mimi na feel kama nimebarikiwa DJ kama mimi kupata nafasi kuweza kuingia booth na Harmonize na kuweza kurekodi nyimbo na sio moja, mbili au tatu, na yeye akakubali tuweze kutoa. Unaweza ukaamini kabisa hiyo ngoma ni kubwa na huo muziki ni mkubwa, kwa sababu Harmonize ana fan base kubwa, Harmonize ni mtu mkubwa, Harmonize ana nyimbo nyingi sana, ana project zake za mpaka mwaka 2030. Kuona mtu kama mimi amenipa nafasi akaniambia yo, tuachie nyimbo, it is mimi yeye mwenyewe ameona hii nyimbo ni kubwa sana na anaamini itafika mbali zaidi, so hana budi ya kuweza kusema asiitoe, na mimi nisiitoe kwa sababu mimi ni mdogo. Kwa hiyo naamini hii nyimbo ni kubwa na itafika mbali na itaishi kwa muda mrefu sana.
Nice one. Ila pia nikupe hongera bana kwa kutimiza moja ya ndoto zako ya kupanda Mount Kilimanjaro.
Yeah, it was one, yani hiyo ni moja ya ndoto yangu ambayo nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kila siku itimie, na naamini imetimia.
Hivi setup za umeme zilitokeaga wapi? Maana sio poa.
Umeme. Yeah, ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza, lakini ningependa kushauri. Nafikiri Watanzania wengi ndio wameuliza maswali yao, lakini watu wengine nchi nyingine tofauti hawajakuwa na questions kama hizo, kwa sababu vile vifaa vilivyotumika pale havitumii umeme. Teknolojia inaenda speed sana. Ile mixer ninayotumia inatumia umeme wa laptop tu. So laptop yako wewe ikiwa na chaji kama ni masaa 6, so unaweza ukaplay muziki kwa masaa 6. Na speaker iliyotumika pale ilikuwa ni ile speaker ya kuchaji, speaker ndogo ya kuchaji, zile ambazo tunatumia sisi kusikiliza muziki kama tuna Bluetooth, una connect na Bluetooth na simu ama unachomeka flash. So nilichokifanya niliweka laptop yangu nika connect na ile mashine, na ile mashine ukichomeka USB tu kutoka kwenye laptop kwenda kwenye ile mashine, haina sehemu ya kuwasha switch wala off, ni yenyewe direct inawaka. So ikiwaka ina open ile software tunayotumia sisi ma DJ tunaita Serato. Baada ya hapo una connect na speaker ya yoyote ile ya kuchaji, muziki unaweza kuja. Ile hii mashine kwa watu ambao hawaifahamu, ili waweze kuielewa vizuri kabisa, wanaweza akaenda kwenye simu zao hapo wakaingia sehemu yoyote ya Google, ya internet yoyote, Google andika Pioneer DJ DDJ SD2 DJ Controller Performance, utaweza kuipata hiyo mashine. Haitumii umeme, haitumii chochote, ni umeme tu wa laptop. So mtu yoyote, ni nafikiri teknolojia imebadilika tu sasa hivi, DJs tuna uwezo wa kupiga mziki hata porini na watu wakapati, fika tu zile tunachaji basi.
Oh yeah, do creativity will take chance. Okay, tumalizie na chochote kutoka kwako kwenda kwa public.
Mimi naweza nikasema tu mimi ni DJ wa Afrika, ni DJ wa watu wa East Africa, ni DJ wa Waswahili kwa sababu tunaongea Kiswahili. So naamini it is time for African music, it is time for Tanzanian music kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania. Wakati na interview moja niliifanya ndio ambayo ilienda viral sana baada ya mimi kupanda Mount Kilimanjaro. Nilisema nina ndoto mbili hapa duniani. Ndoto yangu ya kwanza ni kuperform ama kuplay muziki juu ya mlima Kilimanjaro, na nimeitimiza. Naamini kila mtu ameona, sidhani kama kuna mtu hajaona Mtanzania wala hajasikia. Umenielewa? So naishi katika ndoto ambazo mimi ni DJ wa Kitanzania na niko hapa kama kuinspire vijana wenzangu, kama kuonesha kwamba ishi katika ndoto zako, kila kitu kinawezekana. So ndoto yangu ya kupiga mlima Kilimanjaro imetimia. Right now naitafuta tuzo ya BET. Niliahidi kabisa ndoto yangu ya kwanza kupiga juu ya mlima Kilimanjaro, ndoto yangu ya pili ni kuwin tuzo ya BET. So unaweza ukaona safari kwenda BET nimeianza. Nataka kuwa DJ wa kwanza East Africa kuwin tuzo ya BET, haijawahi kutokea. So mimi nataka niwe mtu ambaye niweke record ambazo kaka zangu waliotangulia before kwenye game hawajawahi kuziweka. So safari ya BET imeanza na believe muziki wangu utafika mbali sana. Very soon nitaleta ushindi nyumbani.
Of course alikuwa ni DJ Joozey all the way from TZ na tumesanuka naye namna hiyo hapo. Stay tuned kwa ujio wake wa Zanzibar ambao ataufanya soon kama ambavyo amesemaga, na usisahau kufuatilia Your Fantastic Online TV, I mean MiniTalkTz. You got mimi?